Damu ya Yesu ina sababu. Damu ya Yesu iko na nguvu ya kuokoa na kuinua. Yesu Kristo alitukufia msalabani ili tukaweze kusamehewa dhambi zetu. Damu ya Yesu pale Kalvari iliniwezesha kusamehewa. Damu ya Yesu pale Kalvari iliniwezesha kusamehewa. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya kunyenyekea. Damu ya Yesu inaondoa laana zote. Damu ya Yesu inatuokoa. Damu ya Yesu inaweza kutuokoa. Wazazi wangu wangeulizwa wanikufie wangeweza. Wazazi wangu wangeulizwa wanikufie wangeweza. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya kunyenyekea na kubadilisha maisha yetu. Ndiposa Bwana wa Mungu atutukufia msalabani. Wengi wanachinja kondoo na mbuzi, lakini damu haiwezi kuwaokoa. Wengi wanachinja kondoo na mbuzi, lakini damu haiwezi kuwaokoa. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya kunyenyekea. Hata watu wakichinja kondoo na mbuzi na ngamia, damu haiwezi kuwaokoa. Ni damu tu ya Yesu inaweza kutuokoa na kutuosha. Ndipo sambamba Mungu alimtoa mwana wa pekee atukufie. Ndipo sambamba Mungu alimtoa mwana wa pekee atukufie. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya kunyenyekea. Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani ili tukaweze kusamehewa, na ndiposa tuko na sababu siku ya leo ya kumuinua Mwana wa Mungu naye aliteswa akalia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakithani, we Mungu wangu usiniache. Mwana wa Mungu naye aliteswa akalia pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakithani, we Mungu wangu usiniache. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya kunyenyekea. Hakuna jambo muhimu kama kumtumikia Bwana. Damu ya Yesu yatutosha. Kila mahali tuendapo, damu ya Yesu yatutosha. Kufurahia ni mtu yule amesamehewa dhambi zake zote. Kufurahia ni mtu yule amesamehewa dhambi zake zote. Nina sababu ya Kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukushukuru, nina sababu ya